Nikasema ndugu Membe sikuwahi kupata simu yake wala mchango wake wala mawazo yake. Hata nilipoenda Lindi anakotoka ambapo amewahi kuwa mbunge, nimekaa pale siku 3 naomba kura, sikumuona. Nikasema yuko wapi? Mbona nasikia wanamzungumza hivi na vile. Aje, ana haki ya kuniona, aje tujenge chama. Baada ya hapo imekuwa habari ya mjini, watu wanahangaika. Mimi nimemtaja Membe kama mwana CCM kwa sababu hana nguvu kuliko CCM. Simewatajia, hana tofauti kabisa na hawa wanachama walioingia leo, lakini tofauti yake amewahi kuwa waziri, mbunge na kiongozi wa chama ambaye kwa nafasi yake na uzoefu wake na yanayosemwa mtaani ningehitaji kukutana naye tukazungumza. Imekuwa habari kubwa. Mimi sikusema kama mtu maalum au maarufu, nilisema kama mfano tu, na mimi kila siku katika hotuba zangu natoa mfano. Itategemea wakati huo umeangukia nani. Jana ulimwangukia Membe, sio kwa sababu mtu maarufu au ana nguvu au ni mtu muhimu, hatuwezi kuendelea kujenga chama, lakini ni mtu muhimu kwa sababu ni mwanachama, kwa sababu nguvu ya CCM inatokana na umoja wetu, na umoja ni pamoja na mtu mmoja mmoja. Mwenyekiti amesema hapa, tuko pamoja, tuko mmoja mmoja. Haki ya Mungu mnanielewa.